Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 227 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi, ukarabati na umaliziaji wa maboma ya vituo vya afya kote nchini. Serikali itapeleka shilingi milioni 800 katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Masieda na ununuzi wa vifaa tiba kwa ajili ya kituo hicho. Aidha, katika mwaka wa fedha 23/24 halmashauri hiyo imetengewa shilingi milioni 200 kwa ajili ya ukamilishaji wa kituo cha afya Markadu. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi, ukamilishaji na ukarabati wa vituo vya afya ikiwa ni pamoja na ukamilishaji wa kituo cha afya Geterere kwa kadri fedha itakavyopatikana.
Mheshimiwa Flatei Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa Mbulu Vijijini tumeshaanzisha slogan ya kuhamasisha ujenzi wa vituo vya afya, mimi na DC Kheri James tuna vituo vya afya vya Haidereri, Getereri, Maskaroda, Dinamu, Laba, Endamile na Maga. Je, uko tayari sasa kupeleka fedha hizo ili kuzihamasisha juhudi za wananchi? Swali la pili, kwa kuwa hospitali ya halmashauri bado haijaisha na inahitaji milioni 500 na kituo cha Haydom haina jengo la upasuaji, je, ni lini tutapeleka fedha hizo ambazo maombi yetu unayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwenye swali lake la kwanza la nyongeza ya lini serikali itapeleka fedha kuunga mkono juhudi za wananchi za kujenga vituo vya afya, kwanza nimpongeze yeye Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tumeona jitihada kubwa wanaoifanya katika kujenga vituo hivi vya afya, na serikali itajitahidi kadri ya upatikanaji wa fedha kuweza kutenga budget kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu pale ambapo wananchi watakuwa wameishia. Nikienda kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, tayari hospitali ya wilaya imeshawekewa kwenye bajeti hii tunaoenda kuitekeleza 23/24 shilingi milioni 500, na fedha hizi zitakwenda kwa ajili ya ukamilishaji wa hospitali hiyo.